Mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amesema kutokana na mapungufu yaliyogundulika katika uchaguzi uliopita kwa upande wa Zanzibar, hakuna budi uchaguzi huo urudiwe ili kutenda haki kwa wananchi. Akizungumza katika kipindi cha siku 100 za Rais John Magufuli kinachorushwa na TBC, Masaju amesema katiba ya Zanzibar si suala la muungano, hivyo uamuzi uliochukuliwa hauwezi kuingiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mwandishi wetu Zaituni Mkwama anayo taarifa kamili.
Mwendelezo wa vipindi vya siku 100 za Magufuli, ambapo mara hii ni mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju ambaye ni mteule wa kwanza kisheria na kikatiba kuteuliwa na rais. Katika mahojiano hayo, mwanasheria mkuu huyo George Masaju anatolea ufafanuzi suala la kufutwa kwa uchaguzi wa Zanzibar.
Na hii tume ya uchaguzi ya Zanzibar inaratibu masuala ya uchaguzi na kusimamia uchaguzi kwa mambo ya Zanzibar. Sasa tume ile iliona kwamba jinsi uchaguzi ule ulivyoendeshwa ulikuwa na kasoro nyingi sana, na mwenyekiti wa tume alizitaja zile kasoro, na imeona kwamba kwa kasoro zile zilizotokea hakuna namna nyingine uchaguzi ule ungeweza kuchukua kwamba ni huru na wa haki isipokuwa kufuta matokeo ya uchaguzi ule ili warejee uchaguzi. Moja, ninachoweza kusema mimi ni kwamba kwanza, kwa ninapoisoma ile katiba ya Zanzibar na sheria zake, naona tume ilikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo.
Akizungumzia uwajibishwaji wa viongozi mbalimbali na watumishi wa umma, mwanasheria mkuu anasema kila kinachofanywa na serikali kinafanywa kwa mujibu wa sheria.
Hatua zote ambazo zinachukuliwa na serikali hii za kusimamia utekelezaji wa sheria, ama kwa watu ambao wamezembea kutekeleza wajibu wao, kwa namna fulani kwamba mambo hayaendi katika sehemu zao, au kwamba kuna ubadhilifu pale, au kwa sababu yoyote ile kwamba mambo hayaendi vizuri, hatua hizo zinapaswa zinapochukuliwa zizingatie sheria.
Lakini vipi kuhusu mahakama ya mafisadi?
Hii mahakama ipo. No, tuko katika hatua za kuifanya iundwe, lakini sasa kisheria hii division maalumu itakao kuwa inashughulika na masuala haya, ili huyu walioko mule kila wakiamuka wakilala waende kushughulika na haya masuala, wasiendeshe vitu vingine hivi. Ndio msingi wake. Mahakama kama kushughulika na mambo ya uhujumu uchumi ipo, ndio mahakama kuu yote hiyo. Lakini sasa tunataka kuleta hiki kitu inaitwa specialization.
Aidha, mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amewataka viongozi wa umma kuzingatia sheria wanapokuwa katika majukumu yao. Zaituni Mkwama, TBC, Dar es Salaam.